Katika eneo la Sombetini mkoani Arusha ambapo imetokea ajali ikihusisha bajaji pamoja na gari ndogo. Kwa mujibu wa dereva aliyekuwa akiendesha bajaji hiyo, anasema kwamba ghafla alishuhudia gari hiyo ndogo ikiwa ghafla aliona gari hiyo ndogo ikiwa imeliparamia tuta na baadaye kuja kuigonga bajaji hiyo na kutumbukia kwenye mtaro.
Martin Mkongo maarufu kwa jina la Mchina. Nilikuwa natokea mjini nashuka chini. Nifika hapa huyu jamaa akapiga bumps pale juu pale. Akapiga bumps, sasa kushtuka unaangalia kwenye mira, anapiga bumps hivyo kuangalia ni gari linakuja. Nasema hili gari linakuja hivyo, akama palipoama kazima bajaji. Nikasema hey, mbona anakuja? Akaja akagonga kwenye upande wa kulia, upande ule nikaruka upande wa pili hapa. Ya sasa alipokuwa anataka kwenda tena hivi akarudi, ndo akaanza kutembea na mtaro kuanzia hapa mpaka pale. Hapana, alikuwa sina amewaka, yani hata pale kuwekwa kwenye ameshikwa mkono kupelekwa pale. Kupata ni kubwa, sasa niliyopata ni kubwa sana kwa sababu bajaji kama unavyoiona imeisha. Bajaji imeisha, hamna kitu hapa. Ni tuseme hapa gharama yake haraka haraka mpaka ikae, nashindwa kutoa majibu mapema kwamba ni shilingi ngapi.
Katika ajali hiyo, dereva aliyekuwa akiendesha gari hiyo ndogo alijeruhiwa, lakini hakuna taarifa za vifo zilizoripotiwa katika ajali hiyo. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.